Kwa kweli nimeomba kuongea kwa sababu sitamtendea haki Mheshimiwa Aweso na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wameifanya katika kuhakikisha upatikanaji wa maji katika jiji la Tanga. Ni kweli mwaka 2020 wakati naomba kura za watu wa Tanga mjini, katika sekta ya maji tulipigania au tuliahidi mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, kulikuwa na kilio cha maji kutopatikana mara kwa mara katika ya maji. Kaka yangu injinia hili anafahamu. Lakini cha pili ilikuwa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ilikuwa ni bili kubwa za maji. Wanatanga wanasema walikuwa wanabambikwa bili kubwa za maji. Mimi na mstahiki meya mpaka tulienda kununua mapipa. Tulikaa na injinia hili tukapiga mahesabu, uniti moja ya maji ni mapipa mangapi? Kwa hiyo mtu anasema mbona hayo mapipa mimi simalizi kwa wiki au kwa siku? Kwa hiyo ajenda ya tatu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni maji taka, hususan hapa katikati barabara za namba, kwa sababu mabomba yale injinia aliniambia ni wakati wa mkoloni miaka 30. Kwa hiyo nashukuru sana tunapozungumzia kazi kubwa ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mambo matatu yote yameanza utekelezaji, tena utekelezaji wa zaidi ya 100%. Tumemsikia waziri, maji jiji la Tanga uzalishaji utaongezeka kutoka lita milioni 45 mpaka milioni 60. Hatuna tena sisi deni na Dr. Samia Suluhu Hassan, watu wa Tanga mjini tumemaliza. Lakini suala la bili kubwa za maji tumeona waziri amesema, na mimi ndio nilikuwa mlalamikaji wa kwanza nyumbani kwangu. Nadhani mletea bili ya 400,000, 600,000, natumia kitu gani? Lakini nashukuru Waziri Aweso alivyokuwa mchapakazi na jinsi anavyofanya kazi kwa haraka, akaleta timu ya EWURA makao makuu, wakahoji watu pamoja na mstahiki meya na baadhi ya madiwani. Tanga sasa hivi tumeanza kufungiwa, sisi tunaita mita za luku za maji, na mimi mwenyewe ni shahidi, nadhani bili yangu haifiki hata 100,000, kutoka 600,000 haifiki hata, yani nimetumia sana 200,000. Lakini eneo la tatu tumesikia kuna milioni 500 kwa ajili ya maji taka katika jiji la Tanga. Kwa kweli mimi naomba nirudishe maua haya kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kipekee najua anayetekeleza kazi hizi ni Waziri Jumaa Aweso. Kwa kweli na mimi waga sio mnafiki, kila ninaposimama mimi Jumaa Aweso nakusifu sana. Ni waziri mchapakazi, mbunifu, lakini mnyenyekevu sana. Mwenyezi Mungu akubariki na mdogo wangu utafika mbali sana kwa sababu ya jinsi unavyofanya kazi. Tumeona Kijani Bondi na waziri, na mimi ni mmoja ambao nimewekeza. Nimeweka kaela kangu kadogo, lakini nataka kukuhakikishia mimi mwenyewe gawio nimepata. Kwa hiyo nimepata kagawio kangu, nimekaa simu yangu ti umepokea kiasi hiki kutoka Tanga UWASA. Kwa hiyo tumeanza kulipwa wawekezaji wa bilioni hizi 53 kwa ajili ya kuimarisha au kuongeza upatikanaji wa maji katika jiji la Tanga. Nimesema juzi Dodoma, sijawahi kuona mradi huu dunia katika Afrika. Nadhani Mheshimiwa Aweso, historia itakukumbuka. Umeacha alama ya kudumu duniani jinsi ya sisi wa Afrika kuweza kugharamia financing ya upatikanaji wa maji katika maeneo yetu. Hongera sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.